Kipekee sana na kwa heshima kubwa na unyenyekevu, napenda kuwasilisha ombi moja maalum kabisa kwako, ni kwamba katika hii kampeni ya kupambana na COVID-19 serikali ishirikiane na hizi NGOs ambazo ziko ngazi ya jamii, maana tuko karibu na jamii na tuko tayari kushirikiana na wewe. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, na kuahidi kwamba sekta ya Zaki tuko na wewe bega na bega kwa bega, na sekta ya Zaki tutakuwa sehemu ya historia yako na mafanikio yako. Mama Samia oye! Asante sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote, kwa niaba ya Kamati ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, nichukue fursa hii kukufikishia salamu kutoka kwa wajumbe wote na bunge zima, lakini vile vile kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa unayoifanya na hasa kukaa leo na haya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Mheshimiwa Rais, tuko pamoja na wewe na nakuahidi tutashirikiana na haya mashirika yasiyokuwa kiserikali katika kuhakikisha yanatimiza malengo kwa kupeleka huduma kwa Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi.
Mheshimiwa Rais, baada ya kutambua wadau wote na mashujaa wote waliofanikisha mkutano huu, ninayo heshima sasa ya kukukaribisha uweze kuongea na hadhara hii na kutoa maelekezo yako. Asante Mheshimiwa Rais.
Naomba tusimame na tupige makofi mengi sana kwa kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Haya, naomba sasa tukae tuwe wasikivu, tumsikilize kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nakushukuru MC Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, pamoja na mawaziri wote wengine mliopo, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, pamoja na ujumbe uliofuatana nao na viongozi wote wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wetu wa dini, machifu na wazee wa Dodoma, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma, Dr. Lilian Badi, mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, waheshimiwa wabunge mliopo hapa, waheshimiwa makatibu wakuu mkiongozwa na katibu mkuu mwenye sekta, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa serikali katika ngazi mbalimbali, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wasajili, viongozi na wanachama na wafanyakazi wa mashirika yasiyo ya kiserikali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wageni waalikwa wenzangu, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kwa kulala hivyo jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namna hiyo. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia leo na kutuwezesha kukutana hapa. Ni kwa rehema zake tumeweza kukutana. Aidha, nakushukuru Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, pamoja na uongozi wa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali kwa kunialika kwenye mkutano huu wa mwaka wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Nataka nikiri kuwa nimefurahi sana kushiriki kwenye mkutano huu. Najua na ilishasemwa hapa kwamba baadhi yenu mtakuwa mnajua kabla sijaingia kwenye masuala ya siasa, niliwahi kufanya kazi kwa takriban miaka 10 kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali. Nilikuwa mwanzilishi wa taasisi ya kuendeleza wanawake Zanzibar ya mwanzo Angoza.
Catalyst for Women mwaka 91-94 na pia mjumbe wa mashirika kadhaa yasiyo ya kiserikali. Aidha, kati ya mwaka 95 na 2000 nilikuwa mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya mashirika yasiyo ya serikali pale Zanzibar, Angoza, ambayo ni mwamvuli wa mashirika yasiyo ya serikali kwa upande wa Zanzibar. Kwa hivyo mimi pia naweza kusema ni zao la mashirika siyo ya serikali, na ndiyo sababu au maana nilipopata mwaliko huu sikusita kuukubali, kwamba mimi ni mwenzenu pia. Nipende kutumia fursa hii pia kuipongeza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kubuni wazo la kufanya mkutano wa pamoja wa mashirika yasiyo ya kiserikali kila mwaka. Mikutano ya aina hii itakuwa inajumuisha wadau wengine zikiwemo taasisi za serikali na wadau wengine. Hili ni jambo zuri sana, na kama mnavyofahamu, mara kadhaa kumekuwa ikijitokeza hali ya kutoelewana na kuaminiana kati ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali. Kupitia mikutano hii, hali hiyo itaondoka. Tunaamini kwamba kwenye majadiliano hakuna linaloharibika. Nimefarijika kusikia kuwa kwenye mkutano huu mmepata fursa ya kujadili masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya sheria, kanuni na miongozo na uratibu wa usimamizi wa mashirika yasiyo ya serikali. Mambo haya pia yalikuwa yakipigiwa kelele nanyi, lakini kwa sababu mmepata fursa ya kuyazungumza, sasa mtaelewana. Nafasi ya serikali ni wapi, nafasi ya mashirika ni wapi. Kulikuwa kuna mambo mengine pia ambayo yalikuwa yanapigiwa kelele na hapa yamesemwa, masuala ya kodi, uhamiaji na ajira kwa mashirika yasiyo ya serikali, mchango wa mashirika yasiyo ya serikali, na ni imani yangu kwamba kupitia mkutano huu haya yote mtayazungumza vizuri, ila nami nitapata muda wa kuyasemea machache kati ya haya. Ndugu zangu, kabla sijaendelea zaidi, na pia nitumie fursa hii kuungana na Mheshimiwa Waziri wa Afya kupongeza uongozi mpya wa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, yaani NaCONGO, ambao umeingia madarakani mwezi Julai mwaka huu. Kwa namna pekee nampongeza sana Dr. Lilian Badi kwa kuaminiwa kuwa mwenyekiti wa baraza hili kwa kipindi cha miaka 3 ijayo. Manake kwa NGO si kazi rahisi. Kuibuka ukawa mwenyekiti kunakuwa na mvutano mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo nakupongeza sana Lilian. Ni ukweli usiopingika kuwa mashirika yasiyo ya serikali yana mchango mkubwa kwenye maendeleo na ustawi wa taifa letu. Kwa mujibu wa takwimu nilizonazo, mashirika yaliyosajiliwa kwa upande wa Tanzania bara yapo 11,603. Kati ya hayo yenye kufanya kazi yapo 4,663 na kutoa ajira za moja kwa moja zipatazo 17,836. Na hii ndiyo faida ya kwanza ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Kama serikali isingeruhusu kuwepo kwenu, ajira hizi zisingekuwepo na ingekuwa mzigo wa serikali. Faida ya pili kubwa ya mashirika yasiyo ya serikali ni kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kuongeza kasi ya utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii. Kama mnavyofahamu, mashirika yasiyo ya serikali yanafanya kazi kwenye karibu sekta zote, iwe afya, elimu, maji, utunzaji mazingira, kilimo, uvuvi, ufugaji, miundombinu, nishati, utawala bora, sheria na masuala ya haki za binadamu, lakini vile vile uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Kwenye sekta zote hizi, mashirika yasiyo ya serikali yanashughulika na kutekeleza miradi na kufanya afua mbalimbali. Nimetembelea nje kwenye mabanda ya maonyesho kabla sikuingia ndani, na nimejionea kazi nzuri sana inayofanywa na mashirika yasiyo ya serikali. Wapo waliopo kwenye afya, waliopo kwenye elimu, waliopo kwenye sheria, Waliopo kwenye maeneo mbalimbali. Kwa huu ni mchango mkubwa.